Tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu, na Wakenya pia walikuwa wanatajana kwa makabila yao na wanajuana kwa makabila yao. Kuna Waluhya, kuna Wajaluo na Wakikuyu, lakini sijawahi kusikia Tanzania inataja makabila yao.
Tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufanya mchujo wa mashindano ya Bonnah Segerea Education, Cultural and Sports Competition. Mashindano haya Mheshimiwa Mbunge ameanzisha mahususi kabisa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye ametimiza miaka miwili ya uongozi wake. Tanzania sasa hivi nchi nzima tunajua kwamba tuko katika hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo sisi Segerea, kwa kutambua kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Mbunge akaamua mahususi kwamba tutumie nafasi hii kuwashirikisha wanafunzi ili kumrudishia Mheshimiwa Rais shukrani. Jimbo la Segerea Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa. Amejengea sekondari mbili katika kata za gorofa, alafu katika kata ya Liwiti amejengea gorofa, sekondari ya gorofa katika kata ya Bonyokwa, kata ya Kimanga, kadhalika na kata ya Mnazi Mirefu. Kote amejenga shule za gorofa. Kwa hiyo sasa tumrudishie nini Mheshimiwa Rais kama shukrani? Mheshimiwa Mbunge akasema aandae shindano ambalo wanafunzi watalitumia kama kumshukuru Mheshimiwa Rais, kama motisha, wafanye kama motisha kwao kwamba pamoja na hii miundombinu mizuri ambayo imejengwa, sasa wao wawe motivated kuitumia. Wao waweze kuingia, waweze kufurahia, wanafurahiaje, wanapataje ile motisha kwamba sasa twende tukasome kwa sababu miundombinu ipo. Mheshimiwa Mbunge akaamua anzisha mashindano ambayo tumeagawa katika kategori tatu. Kwanza tuna kipengele cha education upande wa taaluma ambao ndio tunafanya leo mchujo wake. Kwamba kwenye kipengele cha taaluma pia tutakuwa na quiz ya maswala papo kwa papo ambayo hatutafanya. Lakini leo tumefanya spelling bee, tunafanya science exhibition, tunafanya letter writing, lakini tunafanya speech na tunafanya self introduction. Kwa leo tutafanya mchujo kutoka kwenye shule 18 ambazo zipo ndani ya jimbo la Segerea za serikali, ziko 17 na moja private ambayo tumeconsider shule ya Kenton. Baada hapo tutapata washiriki wanne kutoka kila category, maana kila category imewakilishwa na mwanafunzi mmoja kutoka kila shule. Kwa hiyo katika wanafunzi 18 tutachukua wanne ambao tutaenda kuwashindanisha tarehe 25 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya mashindano haya.
Liberia Minja, natoka ofisi ya afisa elimu jiji la Dar es Salaam. Mashindano haya yana faida nyingi. Faida mojawapo kwanza ni kuweka ushindani wa wanafunzi kati ya shule na shule, lakini pia kukuza vipaji vya wanafunzi, kwa sababu tumeona hapa kuna mambo ya kitaaluma na mambo ya kiutamaduni. Lakini katika haya mambo ya kitaaluma yanakuza vipaji na kuwafanya wanafunzi pia waweze kujifunza zaidi yale kuyaweka kwenye matumizi yale waliojifunza darasani. Nimeshiriki shule 18 na shule hizi ni katika kujenga mahusiano, wanafunzi waweze kujua kwamba hata kama mimi niko labda shule A, ni siko peke yangu pengine ambaye ninajua hichi kitu, kuna mwingine yuko hapa. Lakini pia wanapokuwepo hapa wanajifunza pia mbinu tofauti tofauti, kwa sababu tumeona kwenye mambo kama hotuba wamepresent, lakini kila mtu amepresent kwa namna yake. Kwa hiyo kumbe sio tu aina moja, lakini mwingine anajifunza kama aliyewasilisha kwa namna hii anaweza kaona namna nyingine ambayo amewasilisha nayo mwenzake, kwa hiyo akajifunza namna tofauti za uwasilishaji. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini ni chachu katika kujifunza na ni chachu pia katika kuwezesha wanafunzi kuweza kujiamini na kuhakikisha kwamba hata malengo yao yanaweza yakafikiwa.
Jina naitwa Janet Chacha Kerario, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kimanga. Mimi hapa ni mshiriki katika mashindano ya kuandika barua. Naamini kuwa mashindano haya yamelenga katika kuongezea wanafunzi Ujasiri mbele ya watu wengine na pia katika kuongeza maarifa. Na naamini kuwa wanafunzi wote waliohudhuria hapa ni washindi kwa sababu wamepata ujasiri wa kuja hapa, japokuwa kutakuwa na wale washindi kabisa ambao ni washindi wale wa kwanza, wa pili na watatu. Na napenda kuwa kumshukuru mbunge wetu Bonnah kwa kuandaa haya mashindano, kwa sababu pia ametumia gharama nyingi kuweza kuandaa haya mashindano. Na pia napenda kuwashukuru walimu wetu na wanafunzi pamoja na wazazi waliohudhuria katika mashindano haya ya leo kwa kuja kutupa support sisi wanafunzi wenzao. Asante.
Tambaz Nurdin Baga ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Majani Chai Secondary School. Nilikuwa katika shindano la Bonnah Segerea ambalo nilihusika katika Science and Exhibition. Katika mashindano haya nilishuhudia mshindano mkubwa, pia natarajia shule yangu itaibuka kidedea katika sekta mbalimbali ikiwemo Science and Exhibition ambayo mimi nikiwemo. Halikadhalika pia mashindano haya yamesaidia kukuza uelewa wangu katika masomo ya science ikiwemo physics na kemia. Vile vile mashindano haya yatapelekea kukua kwa elimu katika mashule yetu ya sekondari, kwa sababu wanafunzi wengi waliokuwepo hapa ni miongoni mwa wanafunzi ambao watakuja kuwa ni mawakala kwa wanafunzi wenzao mashuleni.
Zawadi ziko za aina mbili, za aina tatu tuseme. Kuna zawadi za mtu binafsi, individual prizes, moja moja, na maana mwanafunzi kulingana na alivyokuja kuwasilisha. Kwa mfano kwenye uandishi wa barua ni mwanafunzi ameandika, kwenye spelling bee ni mwanafunzi mmoja, kwenye hii science exhibition ni mwanafunzi mmoja, kwenye speech ni mwanafunzi. Kwa kila hiyo category itakuwa na zawadi ya mtu binafsi, ambako kila mwanafunzi kwanza atapata school package. Na maana school package itakuwa ni begi la shule ilikuwa na vitu vyake ndani, vitabu, madaftari na vitu vingine vya shule vitakuwa ndani ya begi. Lakini pia atapata shilingi 100,000 fedha taslimu, atapata mshindi wa pili atapata 50,000 na mshindi wa tatu atapata 20,000. Na washiriki wote watapata certificate of appreciation kwamba tunawashukuru kwa kushiriki katika mashindano haya. Lakini kutakuwa na zawadi za upande wa pili ambayo ni group prizes. Hizi group kwa mfano tutakuwa na quiz ambayo kila shule itakuwa na group ya watu watatu ambao watashiriki kwenye quiz. Lakini tutakuwa na michezo mingine kama football, kama netball, tutakuwa na michezo mingine kama kwaya, michezo mingine kama baada ya kwaya tutakuwa na ngoma. Kwa hiyo itakuwa ni group prizes. Hiyo group pia tutawapa makombe, lakini baada ya makombe tutawapa vyeti, baada ya vyeti tutawapa mshindi wa kwanza 500,000, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa tatu 200,000. Lakini kutakuwa na zawadi ya mwisho sasa ambako kila kipengele kile kitakuwa kinatoa alama ya shule. Kwamba mwanafunzi fulani ametoka shule ya sekondari Ali, shule ya sekondari Ali. Mwanafunzi fulani ametoka shule wa kwanza shule ya sekondari Abda Binti Musa. Kwa hiyo ile shule inapata alama kulingana na mwanafunzi. Kwa hiyo alama ya kwanza, mshindi wa kwanza alama 5, mshindi wa pili alama 3, mshindi wa tatu alama 2. Kwa hiyo alama mwisho wa siku zitajumulishwa, alafu tutapata shule inayoongoza kwa alama nyingi. Hiyo itapata zawadi ya kompyuta 3 pamoja na kombe. Ya pili itapata kompyuta 2 pamoja na cheti, na tatu itapata kompyuta 1 pamoja na cheti. Hizo ndizo zawadi ambazo tumeziandaa.